Kama mtakumbuka, mwezi Juni mwaka uliopita Azam FC iliingia makubaliano na klabu hii ya Dodoma katika kusaidiana uendeshaji, hasa katika kukidhi kanuni za CAF ambazo zilisema kuanzia msimu wa 23-24 timu yoyote itakayoshiriki mashindano ya Afrika ya CAF lazima aidha iwe na timu ya wanawake au isaidie uendeshaji wa taasisi inayomiliki timu ya wanawake. Na Azam FC ilichagua hilo la pili la kushirikiana kwenye uendeshaji na taasisi ya Baobab ambayo inamiliki timu ya Baobab Queens. Na leo hii katika utekelezaji sasa ndio tuko hapa tunakabidhiana vifaa kama sehemu ya makubaliano ya uendeshaji.
Ligi ya wanawake inaelekea kwenye kuanza, sio muda mrefu kuanzia saa hizi, na wenzetu wa kwenye pirika pirika za kufanya usajili na kukamilisha mambo mengine. Kwa hiyo katika makubaliano yetu kuna makubaliano ya kuwawezesha wenzetu ili kujikimu kwenye kufanya mambo ya usajili na masuala mengine yote ambayo yanawahusu wao. Lakini kingine katika tulichokubaliana ni kuwasaidia wenzetu vifaa vya michezo vile vinavyostahiki, zikiwemo jezi pamoja na training kits, tracksuit, mipira na baadhi ya vifaa vingine ambavyo viko mbele yetu hapa leo ndio tunaenda kukabidhiana nao. Kwa hiyo nichukue fursa hii kumkaribisha mwenzangu wa Baobab naye aweze kuzungumza mawili matatu.
Nashukuru sana uongozi wa Azam FC kwa kuangalia kwa jicho la karibu soka la wanawake. Tunashukuru sana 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 kwa msaada. Pokea salamu nyingi sana CEO wa Azam na viongozi wote wa Azam kutoka kwa wachezaji, viongozi wa timu ya Baobab Queens. Tunashukuru sana kwa msaada wenu. Tunaomba msiishie hapo kwa lengo la club licensing. Naomba tuangalie watoto wa kike kwa jicho la pili kwenye mchezo wa soka kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Kama mnavyoona, tulifanikiwa kuipeleka Tanzania kucheza robo finali ya World Cup Under 18 na timu ya Baobab ilitoa wachezaji karibu watano. Kwa maendeleo ya watoto wa kike, kwa maendeleo ya soka la Tanzania la wanawake, tunawakaribisha sana wasiishie hapa.